Mashabiki wa Official Alikiba bado wanaendelea kufahamu na kutambua kwamba Bi Amina ambaye ni mke wa star wa muziki wa Bongo Flava bado yupo kwenye likizo ya mapenzi pale Mombasa nchini Kenya, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo alitoa mara ya mwisho mama mzazi wa star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba alipokuwa akifanya interviews na kipindi cha Leo Tena kinachorushwa kupitia Clouds FM Dar es Salaam, ambapo Mama Kiba alizungumza kwamba Bi Amina alikuwa ameomba nafasi ya kwenda kuwasalimia ndugu zake, na miongoni mwa watu ambao alikuwa anaenda kuwaona ni ndugu yake ambaye alikuwa anaishi UK, ambaye walikuwa hawajaonana kwa muda wa takriban miaka 5. Kwa hiyo akaomba ruhusa hiyo kutoka kwa mumewe Alikiba, na then akamruhusu kwenda kwenye likizo ya mapenzi. Tafsiri ya likizo ya mapenzi ndio hiyo, akawa ameenda pale nchini Kenya. Lakini up to now watu wanaona kama kuna mambo ambayo yanaendelea sio ya kawaida kutokea kwa Bi Amina kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kwenye Insta story, ni kama amekuwa anachapisha mabandiko ambayo yanaonekana ni dhahiri kama yanakwenda kuleta taharuki kubwa sana kwa mashabiki wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba kuhusiana na uwepo ama uendelezo wa ndoa yao kati ya Bi Amina pamoja na Official Alikiba. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Bi Amina bana, ambaye ni mke wa Official Alikiba, amewauliza mashabiki zake kupitia kwenye Insta story yake, mwanaume anayemuingilia kumpangia maisha mwanamke asiyemuhusu anaitwaje? Eti hivi yuko kwenu anaitwaje mwanamume wa namna hii? Yani mwanaume ambaye anamuingilia mwanamke na kumpangia maisha mwanamke huyo, unaweza ukasema anaitwaje huyo mwanaume huko na kwenu mnamuitaje katika mazingira kama hayo? So baada ya ujumbe huu kuuchapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ni kama kuna vitu vingi sana ambavyo vimeibuka. Comment ni nyingi sana kwa wana wanauliza kuhusiana bana, vipi bana Bi Amina, likizo mapenzi imeisha? So watu kama wakawa wanaupigia mstari huu ujumbe, ni kama unaweza kuwa unaenda kuelekeza kwenda kwa Official Alikiba hivi katika mazingira ambayo yanaonekana, kwa sababu ni muda sasa hawa watu hawako pamoja, na kwa mujibu wa taarifa ambayo mama yake alitoa mara ya mwisho, unaweza ukasema kama unaelekea mwezi sasa kukamilika na hakuna update mpya ambazo zinazungumza kuhusiana na familia. Watu walikuwa hawajamzoea Amina kumuona sana kwenye social networks akishare some machapisho ambayo yanaonekana kuleta kama maulizo mengi sana, unaona tofauti na wake au wanawake wa mastars wengine ambao mostly wao wamekuwa wanaonekana kushinda mtandaoni. Na uzuri wa bahati, Amina mwenyewe aliwahi kuzungumza kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hawapendi show off za mtandaoni, licha ya kuwa ameolewa na mtu maarufu kama Official Alikiba, lakini umaarufu wa mtandaoni kwake kama sio kipaumbele sana yani. Na nafikiri hiyo ni kutokana na namna ambavyo wao wanaishi pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba, na hata discipline ama heshima inaonekana kuwa ni kubwa sana miongoni mwao. Hii ni kwa mujibu wa baadhi ya posti ambazo zimewahi kuonekana zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka, hivi majuzi kuna video ilikuwa inasambaa kwenye mtandao wa kijamii ikimuonesha Official Alikiba akiwa anacheza na mtoto wake Kian, lakini ghafla Bi Amina kama anatoka bafuni hivi kuoga, Alikiba akashusha aka turn off camera kwa muda mfupi sana, yani baada ya kuona kama kuna tukio fulani ambalo linaweza likawa sio sahihi hapa, akazima ile kamera, hiyo ikiwa ni ishara ya kutambua utu na kuheshimu dignity au privacy. Maana yake ile faragha ya mke wake yeye ndo ana haki ya kuweza kuiona, kama utupu wa mke wake yeye ndo ana haki ya kuweza kuona, ama unaweza ukasema katika namna nyingine zaidi ya vile ambavyo sisi tunaweza tukawa tunazungumza, au sio? Hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa. Sasa baada ya hiyo posti ya Bi Amina kuonekana akiwauliza mashabiki zake, unaona kuhusiana na mwanaume anayempangia maisha mwanamke asiyemhusu anaitwaje? Mwishoni pia kwenye comment section pale utanipa nafasi ya kuweza kutoa code ya kuweza kufahamu huyo mwanaume anaweza akawa anaitwaje huko kwenu. Sasa baada ya kuuliza hiyo kupitia kwenye Insta story yake, of course kulikuwa kuna replying session, akaja akajibu kwenye Insta story yake ambayo aliifuta baada ya muda fulani kwenye Instagram. Akaja akajibu, Bi Amina anasema huyo ni mwanamke mwenzio, kwani mwanaume rijali hawezi kufanya hivyo. Then ikawekwa emoji ya kuchekelea kwelikweli, alafu ikawekwa emoji ya kiulizo kama anashangaa na majibu ambayo yameonekana kuweza kuzungumzwa hapo. Hayo ni majibu ya lile swali emana, yani mwanaume anayemuingilia kumpangia maisha mwanamke asiyemuhusu anaitwaje? Sasa Bi Amina hapa anasema kwamba huyu ni mwanamke mwenzio, yani huyu hawezi kuwa mwanaume yani. Kwani mwanaume rijali hawezi kufanya hivyo ambavyo Bi Amina ameweza kutuuliza kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Haya ni majibu tata sana yani, ukilinganisha na sasa hivi kama kumekuwepo na taarifa ambazo zinawahusu wa Mbeya kuhusiana na kutokuwepo au maelewano hafifu baina ya Official Alikiba pamoja na Bi Amina, na the stories behind ambazo kwa zinazungumzwa kwamba unajua nyumbani kwa kina Alikiba tetesi sasa just like zinazungumzwa, wanaishi watu wengi sana. Alikiba anaishi na just familia ya ndugu zake, unaona. Sasa kuna baadhi ya mitandao ya kijamii ilishawahi kuripoti kwamba kile kitendo cha Bi Amina kuishi na ndugu wengi wa mume kwenye familia yake ni kama kinamkata hivi na hakimfurahishi, na inaeleza kuwa iliwahi kufikia hadi hatua watu wakashindwa kuelewana kwa sababu tu ya hiko ambacho kinataja kutokumfurahisha Bi Amina, na kufikia hadi hatua ya kuweza kuchukua maamuzi mengine ambayo yalikuwa anataja kama huenda akawa sio sahihi kwa namna ambavyo ilikuwa inatizamwa na kufuatiliwa, unaona. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii, licha kuwa hazijawahi kuthibitishwa, lakini ili taarifa iweze kuthibitishwa huwa inaanzia katika eneo ambalo sio rasmi, yani tetesi, na baadaye inakuja kuwa rasmi katika mazingira ya uchapisho wa taarifa yenyewe kwenye kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumza kwa namna kubwa na ya kipekee zaidi. Sasa huu ni ujumbe ambao unaonekana kuweza kuibua maneno mengi sana. Watu wanajiuliza, inawezekana Bi Amina Alikiba amemkosea kiasi hicho hadi kuanza kumfananisha Alikiba na mwanamume ambaye sio rijali, au mwanamume anamlinganisha mumewe na mwanamke, yani in terms of makosa, ama kuna viulizo fulani ambavyo sisi huenda tukawa tuvijui, ama kuna vitu fulani ambavyo vinaonekana kuweza kutengeneza jini mkatakamba anaingia hapa kwa ajili ya kuweza kuitamatisha hii ndoa. Watu wanauliza vitu vingi sana kwenye hiko ambacho kinaonekana. Lakini kama haitoshi, kupitia kwenye Instagram account yake, kwenye Insta post bana, Bi Amina asubuhi ya Februari 26 ya mwaka 2021 ameandika caption kwenye Instagram account yake yeye na kuposti vimaneno fulani hivi ambavyo vinaendelea kuibua maneno mengi sana kwenye tafsiri isiyo rasmi katika kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa. Ameposti caption ambazo zinasomeka ifuatavyo kwa Kiingereza, nitatafsiri kwa Kiswahili. Anasema, what they heard in you is missing in them, keep shining. Tafsiri isiyo rasmi, kwa sababu tafsiri rasmi inaweza ikawa ni yule ambaye amechapisha ndo ambaye alikuwa anamaanisha, na ndiyo maana tafsiri rasmi huwa tunaipa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, ndio wanayo haki ya wao kuweza kutoa tafsiri rasmi ya jambo fulani, kwa sababu wao ndo wana hold lugha. Anasema kila wanapokuchukia ndani yako au wanaokuchukia ndani yako ni kama kuna kitu wanakikosa ndani yao. So endelea kuishi maisha yako, endelea kushine, endelea kuangaza na kufurahia maisha yako hadi kuku waone wivu. Hiyo nimeongeza, tusije tukaanza kulaumiana akasema oh, sasa huyu kuku ameonekana wapi? Lakini tafsiri ndio hiyo isiyo rasmi, kwamba kila wanaoonekana kukuchukia au wanaokuchukia ndani yako ni kama kuna kitu kinakosekana ndani yao. Endelea kuangaza. Kwa nini ayaandike ya maneno kipindi ambacho tunafahamu kwamba yupo kwenye likizo ya mapenzi na mashabiki official Alikiba wanafahamu kwamba yupo kwenye official likizo ya mapenzi? Na je, haya ni maneno ambayo yalikuwa sahihi kuweza kuyachapisha kwa yeye kama icon mkubwa pia wa kile ambacho kinataja kumfuatilia yeye katika mazingira makubwa zaidi kwenye game ya muziki, by the way, ama nini? Sasa huo ndo ulikuwa ujumbe wa Morning Sunrise, yani jua linapochomoza. Huo ndo ujumbe ambao mke wa official Alikiba ameamka nao na kuweza kuchapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambaye unaendelea kufuatilia na kuiulizia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Sasa watu wanamuuliza, yani mnapigana vijembe utadhani watoto, huyu bwana naye anaposti mashehe wakimkanya mwanamke na mwanamke anapiga pini, utoto mtupu, mnashindwa kuongea na kufatana inbox, mnajibizana Insta, uswahili wa buza huo. So mke wa Alikiba akaja akamjibu akasema, hayo ni maoni yako, inakukera mie kuposti chochote, unfollow. Mke wa official Alikiba huyo ame comment, na hii ni kama inatengeneza kitu kikubwa sana. Yani maana yake mke wa Alikiba hapa anakataa kwamba hakuna mahusiano hafifu baina yake na mmewe Alikiba. Zaidi hayo ni maoni ya watu wengine. Kwa kama inamkera huyo ambaye ameonekana kuweza kumaini katika mazingira hayo, basi inabidi unfollow na maisha mengine aweze kuendelea.
Yes, comment section nyingine ambayo iko commented kwenye Instagram account ya mke wa Alikiba, Majuto William anauliza ushakuwa Mswahili tu sasa yani. Unaona eh? Haya, mke wa Alikiba anakuja anajibu anasema aliyekuambia kwetu Ulaya nani? Potea tu polepole yani. Unaona eh? So hiyo ni moja kati ya tag ambazo zimetengenezewa tag kwenye majibu ya mke wa official Alikiba kwenye comment section kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram kwenye kile ambacho ameendelea kukichapisha na kukiposti kwa ambao unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Eti guys, mwanamke ambaye anampangia maisha mwanaume au sio? Asiyemuhusu kwenu huko anaitwaje? Au ni mwanaume wa aina hii anaitwaje huko kwenu? You can drop a comment hapo chini, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki, yeah.